Mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli hii, na kwenye video hii nitaenda kukwambia mtandao bora wa kutangaza bidhaa zako. Guys, kama tunavyofahamu tuna mitandao ya kijamii chungu zima, mitandao ipo mingi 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 sana, na hiyo mitandao ambayo tulionayo, labda nikujuze tu jinsi siku zinavyozidi kwenda itagunduliwa mitandao mingine mingi zaidi ya hii tulionayo leo. Sasa wewe kama mfanyabiashara pengine upo njia panda, haujui ujitangaze kwenye mtandao gani, basi sikiliza video hii mpaka mwisho, na mwisho wa siku utapata majibu. Labda kitu cha kuzingatia ni kwamba kwenye hii mitandao tunaweza tukatangaza bidhaa au huduma zetu, lakini kitu kingine cha kuzingatia kwenye hii mitandao, kila sehemu wapo watu wenye tabia tofauti tofauti. Nikianza na mtandao wa Instagram. Instagram ni mtandao wa brand. Nikisema brand ni kwamba mtandao ambao unapoamua kutumia mtandao, make sure unakuza brand, unakuza jina, watu wakufahamu. Mtandao wa Instagram kwa asilimia kubwa watumiaji wake ni wale luxury, watumiaji wa town, wanaopenda mission town tunasema. Ila mtandao wa Facebook kidogo ni mtandao local, wanatumia watu wengi sana, tunasema ni local. Sio usinitafsiri vibaya, ila ipokee kama hivi nilivyokutajia. Lakini ukija kwenye mtandao wa TikTok ni mtandao fulani hivi ambao wanatumia kwa asilimia kubwa ni vijana vijana, na kwa asilimia kubwa mtandao wa TikTok una favor sana zile content ambazo kwa asilimia kubwa zinakuwa ni content za burudani au zinaambatana na burudani juu yake. Umenielewa mpaka hapo? Na kuja mtandao wa X au maarufu kama Twitter kama ilivyokuwa inaitwa zamani, huo ni mtandao tunasema ni mtandao wa hoja. Mtandao wa hoja ni mtandao ambao una watu smart fulani wa kujifunza. Pia mtandao wa LinkedIn ni mtandao fulani hivi ambao ni watu ambao tunasema wameajiriwa kwenye system au wanaotafuta ajira kwenye system. Ni mtandao ambao unaweza ukatengeneza portfolio yako kuonyesha kwamba how educated you are. Ni jinsi gani elimu yako imekusaidia, ni jinsi gani elimu yako inaweza kukusaidia. Ndio huko hivyo. Kwa hiyo watu wengi wameajiriwa, sijui manager, sijui consultant, sijui vitu kama hivyo. Kuja kwenye mtandao wa Google. Google tunasema ni search engine. Ni search engine. Ukisema search engine kwa maana ya mtandao ambao unatumika kusearch vitu mbalimbali. Lakini vile vile na YouTube pia ni search engine. Lakini pia YouTube ina advantage nyingine kwamba inatumika kama platform ya burudani kama ambavyo tumezoea. Sasa wewe mpaka sasa utakuwa unajiuliza kwamba mtandao upi utangaze bidhaa zipi. Labda nikujuze kwenye social media, kwa mfano Facebook, Instagram, TikTok, kwa asilimia kubwa pendelea kutangaza bidhaa ambazo ni luxury. Kwa mfano mtu unauza viatu, unauza sijui eleni, unauza sijui saa. Yaani ukisema ukawekeze nguvu kubwa kujitangaza kwenye mtandao wa YouTube na labda Google, utakuwa unapoteza muda kwa sababu ni ngumu sana mtu kuingia kwenye nini? Kuingia kwenye YouTube kuanza kusearch saa. Lakini mtu ambaye anauza bidhaa za dawa, hiyo mtandao wake sahihi wa kwenda kuwekeza nguvu ni mtandao wa Google na mtandao wa YouTube. Labda ili ni kuweke vizuri ni kwamba binadamu anapokuwa ananunua bidhaa yoyote ile anakuwa ana mambo mawili ambayo anaenda kuyatatua. Jambo la kwanza, aidha kuna shida anaipitia ila anataka aitatue. Jambo la pili, huyo mtu ananunua bidhaa anataka apate starehe. Sisi tumeelewana? Yaani anakuwa ana gain, anakuwa ananunua bidhaa, ile bidhaa inaenda kumuongezea furaha, inaenda kumuongezea starehe. Lakini upande wa pili, mtu ananunua bidhaa inaenda kumuondolea maumivu. Sasa basi, mitandao hiyo mitatu niliyokutajia ya Facebook, Instagram, TikTok, kama unauza bidhaa ambazo zinaenda kumuongezea mtu furaha, basi hiyo ndio mitandao sahihi. Lakini kama mtu bidhaa zako au huduma yako inadili na kwenda kumuondolea mtu matatizo, masaibu anayo, maumivu makali anayopitia, basi YouTube na Google ndio mitandao sahihi. Kwa mfano rahisi, nikikuuliza wewe, ushawahi kuingia labda Ni mtandao wa Facebook au Instagram. Ukafika pale ukaanza kusearch, ukasearch nini? Ukasearch jinsi ya kupona kikohozi au dawa ya kutibu mafua makali. Ushawahi kufanya hivyo kwenye Instagram? Hapana. Lakini I bet ushawahi kufanya hivyo kwenye mtandao wa Google. I bet ushawahi kufanya kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaingia kwenye mtandao wa YouTube au mtandao wa Google akisearch kitu kama hicho na akikutana na information ambazo wewe umezipost kwenye mitandao miwili, inakuwa rahisi yule mtu kwenda kufanyaje, either kukutafuta kama umeacha mawasiliano yako, au either pengine kuhitaji tiba kama pengine umejitangaza kabisa kwamba unauza na dawa fulani, inakuwa ni rahisi mno. Haya, nikuulize swali jingine. Mtu unataka labda ununue simu au Google Pixel, au unataka ununue nini? Ununue labda pengine viatu, Ushawahi kwenda Google ukasearch viatu kwamba kikitokea pale ndio ununue, au kaingia YouTube ukasearch viatu kwamba search utakayoipata ndio ununue? Jibu ni hapana. Ukitaka viatu, ukitaka leso, ukitaka sijui nini, ni items mbalimbali ambazo tunasema zinatuongezea furaha kwenye maisha yetu, zinaenda kuongeza furaha kwenye maisha yetu, na ndio maana tunazisearch zenyewe kwa majina yake kama zilivyo kwenye hizo social media tatu nilizokutajia. Lakini hizi social media nyingine mbili nilizokutajia, Google na YouTube, kwa asilimia kubwa tukiingia kule hatusearch bidhaa. Tunataka either taarifa za bidhaa, lakini kwa asilimia kubwa ni utatuzi wa mambo maswali ambayo tunayapitia. Kwa mfano, mtu anaweza yupo kwenye gari, anaendesha gari, alafu ghafla anakuta akiangalia kwenye zile bomba za moshi, akakuta moshi unatoka mwekundu au mweusi au wa blue. Hawezi akaingia Instagram akaandika pale tatizo la kutoka moshi linatokana na nini, ila ataingia YouTube au ataingia Facebook ili akapata taarifa kwamba gari kutoa moshi mweusi inakuwa na tatizo gani? Gari kubadilika mungurumo inakuwa na tatizo gani? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu analipitia hilo swaibu, kwa hiyo anataka alitatue haraka haraka, na ndio maana anakimbilia wapi? Anakimbilia kwenye hizo platform. Sijui umenielewa kwa hiyo mifano? Yes, nadhani mpaka hapo ushanielewa. Au anaingia anasema labda pengine mtoto kukosa choo inasababishwa na nini? Mtoto kukosa choo inasababishwa na nini? Au pengine kutoka vipele kwenye viganja vya mkono au kwenye miguu ni tatizo linalosababishwa na nini? Au dawa ya kutibu vipele. Hivyo ni vitu ambavyo tunaenda kuvitafuta wapi? Kuvitafuta kwenye platform ya Google pamoja na platform ya YouTube na sio mitandao mingine. Kwa hiyo angalia bidhaa yako inaenda kumuongezea mtu furaha au inaenda kumuongezea mtu, inaenda kumuondolea mtu maumivu ambayo anayapitia. Ukishapata hilo jibu, basi nadhani utakuwa ushapata jibu kwamba mtandao sahihi ambao inabidi uwekeze nguvu zako zote ni mtandao upi. Kama utakuwa una swali, unahitaji pengine ufafanuzi zaidi, uulize hapo chini sehemu ya komenti. Na mimi sina la ziada kwenye video hii. Tukutane kwenye video nyingine na wakati mwingine tena. Asante.